Kwa Raila usiende na kuku, napeleka kuku kwa Raila. Ni mbuzi. Kuna mwanasiasa mwingine hapo Jacaranda alienda na kuku. Bwana. Na ng'ang'a, akaenda na ng'ang'a. Okanga umeaibisha watu wa Jacaranda.
Korera what?
Okanga ameenda na ng'ang'a.
Korera what?
Alafu mama anadanganya Mama Ida amebeba watu wa Jacaranda, kumbe ameenda kuchukua watu wa Korera Ward, wale wazee wazee ameenda kupeleka. Bwana Okanga, wacha ukora. Okara wewe ni sangwenya. Hata anapatiwa pesa support na watu wa Jacaranda, anaenda kuchukua watu wazee wazee, watu wa Korera na mbata moja.
Korera, korera.
Bwana Okanga, Okanga wewe ni mwizi. Ametumiwa pesa, twende nayo, anapeleka ng'ang'a. Bwana Okanga umeaibisha watu wa Jacaranda. Unabeba ng'ang'a unapeleka bwana watu wa Bondo kule ng'ang'a. Okanga! Okanga! Okanga mbeumo. Bwana Okanga ametuaibisha. Okanga amepatiwa pesa na Sudi aende akanunua ng'ombe, akaenda akachukua ng'ang'a moja na kuku ingine ameficha hivi. Haya, wana Mama Ida anamuuliza watu wa Jacaranda wanasema Hata hataki kusema. Okanga wache utapeli.
Alafu ananyoa kipara.
Bwana ananyoa na anaacha ndevu.
Ananyoa kipara na wembe.
Bwana Okanga wacha utapeli, wewe ni mwanasiasa mkubwa, wacha wizi.
Anasugua bibi.
Na ng'ombe nguo moja utatembelea kama mganga.
Raila ndiye alimpea.
Hii nguo Raila alikuacha naye bado huwezi kushona nguo. Waje badilisha nguo bwana, mganga anatembea na nguo moja. Ulipatiwa pesa mingi sana unaenda kununua ng'ang'a. No ya mo. Ngoja. Wacha nimalize. Wacha nimalize. Kuambia hatu tulimbeba kama maiti. Yeye hakuna kitu alichangia. Asiongelelee. Tulimbeba tena naongea mbaya. Tukampatia chakula kula free. Yeye amepiga siasa miaka nenda miaka rudi. Mwanasiasa mgani alitusupport tukaenda kwa Raila? Mwanasiasa wake mgani alitutoa hapa pesa? Wewe ndio ongea ujinga wako huko. Kwanza nataka kusema hivi. Viongozi wenye walitusupport tukaenda kwa Raila Amolo Odinga tunawarudishia shukurani. Kwanza tunaanza na mama governor wa Nairobi Agnes Kagure alitoa basi. Makofi. Makofi.
Kagure!
Makofi ya Kagure.
Kagure!
Ametosha majatosha. Ametosha majatosha. Makofi ya pili George Natembeya.
Mama Simba.
George Natembeya alitusupport.
Waluya.
Anatembea na mguu kama swara.
George Natembeya alitusupport.
Waluya.
Tunataka viongozi kama huo.
Yes.
Support wa pili Magoba pia alisimama na sisi hata kama ni MCA hapa alitusupport.
Ndio hiyo Magoba.
Tuseme ukweli. Magoba alisupport watu wa Jacaranda, alifanya kazi na ni MCA.
Alitupeleka Naivas.
Magoba tuta.
Tunaenda Raymond Omolo PS alitusupport pia.
Hey, super, super.
Viongozi wenye wamebaki wote wameweka mwili kwa mfuko, walikuwa wanawapigia simu anasema I'm still driving, I'm still in the meeting, I'll call you later. Walikuwa hata sisi wacha tuwaambie wakati mtatutaka tutakuwa tunawaambia I'm still cooking, I'm still driving.
Tutakuwa na drive.
Tutakuwa tunawaambia hivyo. I'm still jumping, tutakuwa tunawaambia hivyo. Sasa nataka niwaambie hivi. Viongozi, nataka tuwaambie kitu moja. Sisi tuwezi kubali kusupport viongozi wenye wazisaidia watu.
Yes.
Hii pesa tulikuwa tunaenda nayo, tunaenda kurombosa nayo. Hii pesa tulikuwa tunaenda kuangalia hapa Raila alizikwa. Sababu kuna vijana wetu hawakuwa wameenda. Mimi nilienda lakini kuna wenye hawakuenda. Sasa tulikuwa tunataka support yenyewe hata tuende na basi 10. Lakini kiongozi anakudanganya, unipigie nikitoka miti, ukimpigia nakwambia bado nalala na bibi yangu. Wacha nikuambie 2027 hata sisi tutawaambia hivi tunalala na mabibi zetu. Hakuna kubembelezana na nyinyi. Na mimi nataka niwaambie saa hii mimi unajua niliwaambia siwezi fuata DCP. Nilipata DCP ni mali ngumu, Masangwenya. Wameweka
Kenya Patriotic Party.
hawezi toa pesa. Sisi tulikuwa tunasema hapo watu support hata shilingi mtu wa DCP azitoa. Mimi nataka niambie Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka tutasimama na venye Mama Ida alisema, Ruto Odinga alisema, sisi tunasimama na Kalonzo Musyoka. Ukiangalia Kalonzo Musyoka amesimama na jamii ya Wajaluo miaka nenda miaka rudi. Hadi anawacha running mate wake anaenda kusupport Raila Amolo Odinga. Jana alipeleka ng'ombe 100. Gachagua amepeleka ngapi?
Si kubwa alipeleka kuku na koti
Gachagua amepeleka ngapi? Mimi wacha niwaambie kitu moja.
na meno nyuma.
Sisi tunatembea na mwanasiasa mwenye anasaidia jamii zingine. Hatuwezi tembea na jamii, tuwezi tembea na mwanasiasa mwenye anagawanisha Kenya. Ndio kwa sababu mimi nilisema DCP kutaka kuita enda Murang'a, Nyeri, Kiambu, huko ndio huko DCP. Sisi tunajua Wiper, tunajua ile chama ya George Natembeya inaitwa DAP na ODM zenye na chama ya mama inaitwa
Kenya Patriotic Party.
Kenya Patriots Party, hiyo ndio chama tunajua. Chama ya Agnes Kaura tunajua. Hizo chama zimebaki, hizo ni za mawezi, hizo ni mabroka, hizo ni za yaani usikiza ground huko Kiambu, si hapa.
Sikio na meno kubwa.
Mimi nataka niwaambie wenye tulienda nao Bondo, tulikaribishwa mzuri, tulikula, lakini shida yenye ilikuwa watu wa nini, watu wa Siaya wa Bondo, tafadhali matanga imeisha, tafadhali rudini kwa maboma zenyu.
Punguzeni kukula.
Wao watu wa Bondo, kilinifurahisha nao, watu wa Nairobi wamepanga laini wanaenda kukula, tena wanang'ang'ania laini na mtu wa Nairobi, na ameshinda pale akikula kila siku. Yaani mtu kutoka Raila ziko hajai kubadilisha nguo, akatu pale. Bwana, tunawajua nyinyi watu wa Bondo.
Ana hang kwa miti.
Watu wa Bondo mumezidi, inafaa muende pia mwachie wageni. Bwana, hata kama ng'ombe zinaingia, wakusema hizi ng'ombe ni za kukula, hizi ng'ombe ni za kurudisha, yaani za kupanguza machozi, sisi za kukula bwana. Mimi nataka niwaambie watu wa Bondo, chakula imetosha bwana. Mnapatia mama kibarua ngumu ya kupika.
Mtu anakuja na familia yake yote.
Bwana, mtu anakuja na mtoto, anakuja na mjukuu, anakuja na kitukuu, anakuja na kila kitu.
Kwa yake. Yes. Alafu ako na baki kubwa kubwa anaweka chakula.
Bwana, watu wa Bondo kaeni kwenyu.
Hey.
Sasa baki wanaweka wapi?
Mimi nataka niambie nani? Oburu. Oburu weka hapo mtego. Mtu akikuja hapo ni viboko, arudi huko.
Mtu mchafu apigwe viboko.
Kama mtu si mgeni, arudi kwao. Na sisi nataka tuambie watu, kwa Raila usiende na kuku, napeleka kuku kwa Raila.
Ay, ay, ay.
Ni mbuzi. Kuna mwanasiasa mwingine hapo Jacaranda alienda na kuku. Bwana. Na ng'ang'a, akaenda na ng'ang'a. Okanga umeaibisha watu wa Jacaranda. Okanga ameenda na ng'ang'a.
Watu wa Korera.
Alafu mama anadanganya Mama Ida amebeba watu wa Jacaranda, kumbe ameenda kuchukua watu wa Korera ward, wale wazee wazee ameenda kupeleka. Bwana Okanga, wacha ukora. Okara wewe ni sangwenya. Hata anapatiwa pesa support na watu wa Jacaranda, anaenda kuchukua watu wazee wazee, watu wa Korera na mbata moja.
Korera, Korera.
Bwana Okanga, Okanga wewe ni mwizi. Ametumiwa pesa twende nayo, anapeleka ng'ang'a. Bwana Okanga umeaibisha watu wa Jacaranda. Unabeba ng'ang'a unapeleka bwana watu wa Bondo kule ng'ang'a. Okanga, Okanga, Okanga mbeumo. Bwana Okanga ametuaibisha. Okanga amepatiwa pesa na Sudi aende akanunua ng'ombe, akaenda akachukua ng'ang'a moja na kuku ingine ameficha hivi. Haya, wana Mama Ida anamuuliza watu wa Jacaranda wanasema Hata hataki kusema. Okanga wache utapeli.
Alafu ananyoa kipara.
Bwana ananyoa na anaacha ndevu.
Ananyoa kipara na wembe.
Bwana Okanga wacha utapeli, wewe ni mwanasiasa mkubwa, wacha wizi.
Anasumbua bibi.
Na ng'ombe nguo moja utatembelea kama mganga.
Raila ndiye alimpea.
Hii nguo Raila alikuacha naye bado huwezi kushona nguo. Wacha badilisha nguo bwana, mganga anatembea na nguo moja.
Oh, jina ni Joakim Jakager kutoka kule Siaya County, Gem Constituency. Na mimi ni supporter number one wa Senator wa Siaya, Oburu Youth Leader. Okay, hata nilienda Bondo jana nikalia sana, hata sauti imepotea, but at least mnaweza sikia kitu nasema. When a king dies, hello, when Jesus Christ died, we did not stop preaching his gospel. And when our king died, our Christ died, the Christ who is Raila Amolo Odinga, we still continue preaching his gospel. Na hakuna siku tuta stop. And I want to urge you, members of Jacaranda Grounds, pale mahali baba alituacha ni kwa broad-based government. Alituacha to support William Samoei Ruto. Na round hii, it's high time sisi kama watu wa Nyanza, sisi kama watu wa Western, tusikubali tena tukule tear gas. Tusikubali tena kuenda Supreme Court. Tumeenda ya kutosha. Wacha Rigathi Gachagua pia achukue makaratasi, achukue volume 34B, apeleke kesi Supreme Court. Na ningeomba Rais William Samoei Ruto, because what I saw in Bondo ni kama ground inakubali Kalonzo. And truth be said, what Kalonzo did, aya, what Kalonzo did there was top notch. Kalonzo alitumia akili. Na Kalonzo akachukua ng'ombe zake 100 akapeleka Opoda Farm. William Samoei Ruto, ile kitu ningekuomba kwa hiyo kampi yako ya 2027, Anza saizi kutafuta Kalonzo, mkae na yeye. Do what it takes to make sure that we have Kalonzo in the camp. Ifikapo 2027, Kalonzo amekula tear gas ya kutosha, arudi kwa hii pande ingine, asikule tear gas tafadhali. Na Mama Ida alikubali Kalonzo na akasema alikuwa rafiki ya Raila. Tunakuomba wewe Rais William Samoei Ruto, wachana na hao watu wengine na jaribu tafadhali, jaribu chukue Kalonzo akuwe kwa kampi yako 2027.
Pika.
And since Baba died, wakati tulienda kuzika Amolo hatukukubaliwa kuingia kwa boma. Tulisimamia pale, tulimalizia pale just, na jana ndio nilipata nafasi ya kuingia kwa boma ya Raila Amolo Odinga na kuconfirm kweli baba amelala. But Amolo is dead, but his spirit still lives with us. Asanteni sana.
Kujiongea.
Walienda safari na wakarudi kwa salama. Ningesema ya kwamba naongea kuhusu 2027 elections. Kama kuna mtu anaenda kupiga kura 2027, ningependa mpigie Ruto kwa sababu Ruto, sikiza, wacha niongee, ni nafasi yangu, kwa sababu Ruto, sikiza, Ruto yeye ni the current president kulingana na maoni yangu na akili yangu na ile research nimefanya kwamba president tangu wa Kibaki walikuwa wanarudia miaka 10, si ndio? 5 tena wanarudia Uhuru akapiga tena 5, huyu akarudia ta. Pia inamaanisha kwamba Ruto anapiga tena 5, anamaliza ta, alafu 2032 tutajua ni nani atakuwa anakabilia hapo. Kwa ili hali kwamba naweza waambia kama uko na roho mbaya ama roho safi utachagua mahali unasimamia, lakini kwa mayouths ningependa mjitokeze wengi sana mupigie Ruto kura. Hivyo tu, asanteni sana.